Wa uhakika. Wafuasi wanaweza wakatazama kwa umbali wakati ambapo unachanganyikiwa. Wanaweza wakanusa kwa umbali kabisa wakati ambapo unachanganyikiwa. Wakati unakosa mwelekeo, wanaweza wakaona kwa umbali. Ndio sababu your calling inafaa iwe inaeleweka. Wito wako unafaa uwe unaeleweka, uwe wasi, uwe wasiwasi na uwa uhakika, kwa sababu hata wakati unakuwa na changamoto watakuwa wanaangalia your calling. Kuna mtu anaweza endelea kukaa karibu na wewe kwa sababu anaona uhakika wa mwito wako, anaona uhakika, anaona kabisa hata kama kuna shida ameitwa na Bwana huyu. Hebu tusomee Waibrania 5:4. Waibrania 5:4.
Waebrania 5 mstari wa 4. Nasema, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii,
Na kuna mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii.
ila yeye aitwaye na Mungu,
So kuna mtu aitwaye na Mungu. Ehe, umeishia hapo.
kama vile Haruni.
Kama vile Haruni aitwaye na Mungu. Unaona, so mwito wako na Mungu, mwito wako kwa Mungu lazima uwe wasiwasi, uwe wa uhakika, ueleweke. Usipoeleweka, so baadhi ya mambo ya nguvu ambayo wafuasi washirika wao wanaangalia wito wako. Je, umeitwa? So wito wako lazima uwe unaoeleweka, lazima uwe unaoeleweka. Ikiwa hauna uhakika kwamba Mungu alikutuma ama alikuita, dhoruba sitakuweka wasi. Yaani ikiwa we mwenyewe hauna uhakika kwamba umeitwa na Bwana, dhoruba inapokuja itakuanika, itakuanika, itakuanika. If you are not sure God send you or call you, ile storm itakuexpose, itakuexpose, itakuanika. Wanakumbuka wafuasi wanaomba haya mambo sirini kwamba waone, wanaomba kuona. Sasa kama wewe mwenyewe hauna uhakika na mwito wako, wakati check up inakuja itakuexpose. Jambo la pili, kuna kitu kinaitwa character. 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 Character ni nini? Eh? Tabia, si ndio eh? Tabia. Tabia yako ndio uti wa mgongo wa uongozi wako. Tabia yako ndio uti wa mgongo wa uongozi wako. Your character is the backbone of your leadership. Your character is the backbone of your leadership. So utaendelea kuandika kwamba gifts, zile gifts, yale mambo ya roho. Gifts can open doors, but characters keeps them open. Gift can open doors, but character keeps them open. Yale mambo ya roho yanaweza akafungua mlango, lakini tabia inafanya huo mlango uendelee kuwa wazi. Haleluya! Maana mlango ukiwa open, unajua tabia yako inaweza funga. Ukiwa na tabia ya isiyo ya kiungu, inaweza ika close the door. So tabia yako itafanya huo mlango uendelee kuwa wazi, uendelee kuwa open. Tutasoma Proverbs 22 verse 1.
Mithali 22 mstari wa kwanza.
Ya mstari wa kwanza. Proverbs 22 verse 1.
Nasema heri kuchagua jina jema, kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Heri kufanya nini? Heri kuchakua nini?
Jina jema.
Tabia inaharibu jina, si ndio? Si tabia inafuruka jina. Tabia yako inaweza kuharibia jina lako. So ni heri kuchakua jina njema, ni heri kutembea kwenye tabia nzuri. Inasema heri kufanya, kusoma tena.
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi,
Kuliko mali nyingi.
na neema kuliko fedha na dhahabu.
Amen. Mtu akiwa na upako ama upako bila tabia ni sawa na changa, ni sawa na changa la umma linalosubiri kueleseka ama kuelesewa. Upako bila tabia ni changa la umma linalosubiri kuelesewa. Yaani kuwa na upako na una tabia, hilo ni changa kubwa mno. Kwa Kisungu naweza andika kwamba anointing without character is a public disaster waiting to trend. To trend. Anointing without character. Kuwa na upako bila tabia. Anointing without character is a public disaster waiting to trend. Una upako lakini huna tabia, my friend. Ni sawa na janga kubwa ambalo linakungojea mbele. Utatangazwa kila mahali. Na nyinyi ni mashahidi. Angalia watu wenye wana upako, unaona mambo wanafanya. Ha? Kina Kanyari, eh? Watu wa Mungu wana upako. Unaona tabia? Niwaambie mwingine. Mnawajua. Kwani hamuoni vile wana trend mpaka TikTok? Eh? Kuna pepo anaweza cheza mbele ya ng'ang'a. Simama ni komanda. Pepo wa jezi, si ndio? Ana trend ama trend? Yes. Umesha huwa mnasikia. Lakini si ni iko tu wasi wanaongea mambo makubwa makubwa. So kuwa na upako bila tabia ni changa ambalo linangojea kuelezewa. Utatrend. Utatrend. Una upako lakini na tabia. Unaona unafanya mambo ya ajabu, kutusi, unaongea matusi, hata ujali kabisa. Ujali kabisa.
Tuangalie namba 3. Namba 3. Hii mtanielezea kwa Kiswahili. Nitakuspelia alafu mtanielezea kwa Kiswahili. C O N S C O N S T not for dog D R A I N D not for dog alafu S. C O N, umeandika C O N alafu S alafu T. Nikisema not for dog, so umeshaelewa?
B.
Yeah, obvious. D not for dog. Nikisema D not for dog, so umeelewa?
Yeah.
Ni ile ya kamsalaba, si ndio? Alafu R A I N T not for dog alafu S. Soma hilo jina.
Constraints.
Eh?
Constraints.
Zina maana ya nini?
Mipaka, kujibana.
Eh?
Au kuwa mtu wa mipaka ama kujibana, mtu mwenye hafanyi kila kitu.
Unaongea kwa sauti ya chini.
Oh, yaani mtu mwenye ako na mipaka, mwenye amejibana, hafanyi kila kitu.
Yeah.
Yeah. Ni constraint, yani unajizuia kufanya vitu fulani.
Yeah. Exactly. Ameeleza vizuri kabisa. Yaani ni sawa na ya, unakuta mambo ya vikwazo. Unaona? Vikwazo. So ondoa udhaifu na mapungufu ya kibinafsi. Ondoa udhaifu na mapungufu ya kibinafsi. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuzuia. Kumbuka kuna wale wanakutazama. Ondoa udhaifu na mapungufu ya kibinafsi. Kuna vitu unatazamwa kama kiongozi. Washirika, wafuasi wanaangalia. So kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuzuia. Kumbuka kuna wale wanaokutazama nyuma yako. Waibrania 12:1. Waibrania 12:1.
Inasema, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Sema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzuiayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Chini yake unaweza andika mapambano ya kibinafsi hatimaye huwa kashfa za umma ikiwa hayatashughulikiwa. Mapambano ya kibinafsi. Mapambano ya kibinafsi hatimaye, mapambano ya kibinafsi hatimaye huwa kashfa za umma ikiwa hayatashughulikiwa. Kuna mambo unakuta kwamba kiongozi anapikana nayo. Kiongozi anapikana nayo. So yasiposhughulikiwa, mwisho wa siku inaweza ikaleta shida kubwa. Ndio nimesema nini? Mapambano ya nini? Ya kibinafsi hatimaye huwa kashfa za umma ikiwa hayatashughulikiwa. Ikiwa hayatashughulikiwa. Kuna mambo kiongozi anaweza akapitia kwenye maisha. Na hayo mambo asipoyashughulikia, kumbuka kuna watu unawaongoza. Itakupana hata kuwaongoza watu. Haleluya. Itakuzuia, utajizuia kuwaongoza. Hautakuwa na ile freedom ya kuwaongoza kwa sababu ya mambo ambayo yanakuumiza kwa undani. Ndio unaona ni lazima kiongozi akuwe wazi ili alete hiyo hoja kwa kiongozi mwenzake, kiongozi mkuu, ili apate kutatua ama kumsaidia ili aongoze kwa namna ambavyo inastahili. Jambo la nne, commitment.
Commitment inaangaliwa. Wafuasi ni haya mambo wanaomba chini ya maji, wanatazama kuona chini ya maji. Si rahisi, utawasikia wakisema wanataka kuona hivi, lakini kila mshirika, kila mfuasi kanisani anaposikia hao ni viongozi wetu, atakuwa na kumonitor tu hivi your commitment. Nitakwambia ni kwa nini haya mambo yanahitajika kwa viongozi. Nitaeleza mambo mengine saba ambayo yatafanya ndio, yani mambo ambayo hayo mambo ndio yanasababisha yasipokuwepo, haya yasipokuwepo yatazuia hayo mengine. So commitment. Be committed to God. Be committed to God, His vision, His people. Be committed to God, His vision, His people. Commitment. Commitment kujitoa ama kujituma.
Zote tu ziko sawa.
Zote ziko sawa, si ndio? Tujitolee kwa Mungu, kwa maono yake na kwa watu wake. Nahitaji kujitolea kwa Mungu, kwa maono yake na kwa watu wake. Unafaa kujitolea, kuwa committed, jitolee. Wakorintho wa kwanza 4:2. So wafuasi wanataka huwa wanaangalia kuona kujitoa kwako, kujitolea kwako kama kiongozi. Na ndio unaona wanaangaliaga tu, Wanaanga tu wako hapo wanaangalia, hawaongei, lakini wanaangalia chini ya maji. Kujitolea kwa viongozi. Maana viongozi wanafaa wawe ndio mstari wa mbele. Haleluya.
Amen.
Na saa hii hawaongei, hawananyamaza, lakini ndani ya mioyo yao wanatafuta kuona hayo mambo. Inasemaje Wakorintho wa kwanza 4:2?
Sema hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Rudia tena.
Inasema hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Tuko kwa namba 4, si ndio eh?
Yes.
Aya. Mfano hapa. Mtu akijitolea, ukijitolea kidogo, ni kama mfano ujitolee nusu, si ndio? Ukijitolea nusu, ukijitolea ama ukijitolea kwa nusu, italeta matokeo pia nusu.
Nusu.
Tuko pamoja? Ukijitolea kwa nusu italeta matokeo ya nusu. Na hakuna anayefuata kiongozi nusu. Hakuna anayefuata kiongozi nusu. Ndio unaona unafaa ujitolee fully, ulete matokeo yaliyokamilika, ulete result ambazo zinajitosheleza. Usijitolee nusu, usijitolee kidogo, yani jitolee, jiachilie. Haleluya.
Amen, amen.
Jitolee fully. Jitolee fully. A half commitment produce half results, and nobody follows half leaders. Amen.
Amen, amen.
Number 5, conviction. Conviction ni mambo inaangaliwa, tafadhali. Conviction. Conviction ni
Ushawishi.
ushawishi. Ushawishi. Conviction.
Na kushawishika.
Stand for what is right. Stand for what is right. Kiongozi anahitaji to stand for what is right, even when it is not popular. Stand for what is right, even when it is not popular.
Simama kwa kila ambacho kiko sawa, si ndio? Hata kama si hakina watu wengi, wewe simama kwenye kuko right. Simama mahali kweli iko. Unaona? Simama kwenye pande ya kweli. Hata kama pande ya kweli haina watu wengi, don't worry. So sisi, unajua wengi kanisani pia wanasema hao wengi wape. Kanisani hakunanga mambo ya wengi wape. Huo ni msemo ambao ni wa kidunia na si msemo wa kiungu. Haleluya.
Amen.
Kanisani hata kama mmoja ndiye amepatikana amesimama right, endelea kusimama right hata kama watu wote wamekukataa. Haleluya.
Amen. Amen.
Huyo ndio kiongozi. Kiongozi anahitaji asifuate influence ya watu ambao wameenda wrong. Baki kusimama pande ambayo kweli iko. Amen.
Amen. Amen.
Kwa sababu hicho kitu pia kuna mtu anaangalia kwenye maisha. Wafuasi wanaangalia kukiona kwenye maisha yako. So simama kwa kila ambacho kiko right hata kama hakina wengi. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Inatupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Inatupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Matendo ya Mitume 5:29. Matendo ya Mitume 5:29.
Inasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Yeah. Na wakati Petro anaongea hivyo, si umati na wengi walikuwa pande ya wapikwe, si ndio? Wapikwe hawa. Lakini Petro wamebaki peke yao, si ndio?
Yes.
Wakasema nini? Inatupasa kumtii Mungu na si sasa sisi tutabaki pande ya Mungu hata kama tutakuwa wachache.
Wanadamu. Msoma Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 5:29. Matendo ya Mitume 5:29. We ought to obey God rather than man. So Petro anasimama hapo kwa ujasiri. Kwa sababu gani? Analiamini neno la Mungu na analitii neno la Mungu. Unajua kuna watu wengine kitu kidogo sana kinaweza kikawabadilisha. Akatoka kwenye msimamo akawa anaamini kitu kingine tofauti. Kitu kidogo sana. Haleluya. Kiongozi hatakani kubadilishwa na kitu kidogo, anaacha msimamo anaenda kwa kitu kingine. Ndio unaona ukiwa hivyo ni rahisi sana kushawishiwa ukajikuta kwamba umepepa roho ya kina Absalom, mtoto wa Daudi. Ukawa unapiga kanisa kwa sababu tu mtu mmoja amekuja akakushawishi. Glory to God.
Amen.
So kiongozi anafaa apaki mtazamo wake katika neno la Mungu. Amen.
Amen.
Number 6, eh?
Yes.
Number 6. Change. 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 Patilika. Lile patiliko ama patiliko. Change. Kuwa na change. Yaani change inafaa ifanyike kwenye maisha yako. Change, under change kuna growth, eh? Grow, to grow. Kuna grow, kuna improve, kuna upgrade. So washirika wanatazama ama wafuasi wanatazamia kuona haya mambo. Change ndani ya viongozi. Wanatazamia chini ya change, wanatazamia kuona nini? Growth, si ndio? To grow, ukuaji, improvement, ku upgrade. Kiongozi unakuja kuchelewa Januari mpaka Moja tutajifunza kwa nini, tutajifunza madhara ya kuchelewa kanisani. Utashangaa sana. Na tutajifunza pia kwa nini watu wanachelewa kanisani. So hao wafuasi wanatazamia kwa kuona kwa kiongozi change. So ndio mfuasi ya change. Atakuwa ameona nani amechange? Kiongozi. Kwa sababu kiongozi ni barua inayosomeka kwa wafuasi. Anataka kuona your growth. Una grow, unakuwa, ukuaji. Anataka kuona your improvement. Asipoona haya mambo, my friend, utakuwa unamzuia yeye. Utamzuia yeye. 2 Peter 3:18. So kuna ukusaji ama ukuaji, kuboresha, At least ni mambo ambayo yanatazamwa na wanaotufuata. 2 Peter 3:18.
Inasema hivi: lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Tukufu na yeye sasa na hata milele.
Amen. Andika kwamba kitu pekee ambacho hakipaswi kubatilika ndani yako ni uaminifu wako kwa Kristo. Kitu pekee ambacho hakipaswi kubatilika ndani yako ni uaminifu wako kwa Kristo. Hiyo isibatilike. Lakini huku ndani kunafaa mabadiliko, mitazamo ibadilishwe. Kubali mitazamo yako kubadilika kwa vitu ambavyo umekuwa ukivijua haviko right. Namna unavyoona vitu, unavyoelekea, namna unavyoelekea. So kitu pekee ambacho hakipaswi kubatilika ndani yako ni uaminifu wako kwa Kristo. Uaminifu wako kwa Kristo upaki pale pale. Uaminifu wako upaki pale pale. Lakini kila kitu kingine kinahitaji kiporeshwe. Kiporeshwe. Kila kitu kingine kinahitaji kuboreshwa ama kiboreshwe. Unasonga hatua na hatua, unasonga hatua na hatua. Kuna uboreshaji unaonekana ndani yako. Eneo lako la maombi lilikuwa chini, wanatazamia kuona ukiwa una improve. Number 9. Na number 7, yeah?
Number 7.
Number 7. Charisma. Sio utaita charisma ni CHA. CHA charisma. Ama sio utalihitaji hilo jina. CHARISMA. Charisma. Chini ya charisma utaandika kwamba yani ni vizuri uwe unajua spark ile nafuta vitu. Kiongozi anahitaji kuwa awe na hiyo spark ya kiroho. Kuwa na spark ya kiroho. Acha watu wahisi neema karibu na wewe. Kuwa na hiyo spark ya kiroho hiyo. Hata watu wanapokuwa karibu na wewe, wacha watu wahisi neema ya Mungu. Wakiwa round, wakiwa kwenye mazingira yako, wahisi neema. Acha watu wahisi neema karibu nawe. Najua kuna viongozi wengine ukweli ni kabisa, hata sio hapa. Yaani ukikaa karibu na yeye uhisi neema. Hawa washirika wanatarajia kuona wakiwa karibu na yeye wanahisi neema ya Mungu. Wanahisi wako safe. Haleluya. Sasa kiongozi washirika wanakuwa around na wewe unaropoka, unaongea vitu vitu tu bila break. Alafu niambie atakuwa anahisi nini? Kitu kingine tofauti. Haleluya.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
So ruhusu watu wafanye nini? Acha watu wahisi neema karibu nawe. Luke 2:52. Luka 2:52.
Mstari Wa 52. Naye Yesu akazidi kuendelea
Naye Yesu akazidi kuendelea,
katika hekima na kimo,
Yes,
akimpendeza Mungu na wanadamu.
akimpendeza Mungu na so si kumpendeza Mungu tu, alimpendeza Mungu na so wanadamu walihisi neema kwa nani? Kwa Yesu, si ndio? Ndio sababu wenye dhambi walipokuwa wakikaa, Biblia inasema marafiki wake walikuwa wenye dhambi, si ndio? Na watoza ushuru. Unajua watoza ushuru kwa taifa la Israeli walionekana wenye dhambi wakubwa sana. So Yesu alikuwa anakaa na wenye dhambi sugu, ambapo wewe ukikaa nao leo wamekudisqualify kuwa mtumishi wa Mungu. Na Yesu alikuwa anakaa na wao. Wenye dhambi wanahisi neema. Lakini kuna watu ukikaa na wao utahisi tu hukumu, na usipochunga na kupika laana. So ruhusu watu wahisi neema ya Mungu katika maisha yako. Charisma is not noise, it is grace that attracts. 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 Charisma is not noise, it is grace that attracts. Charisma sio kelele, ni neema inayovutia. Ni neema inayovutia. Ni neema inayovutia. Number 8. Number 8, mambo ambayo yanatarajiwa kutazamwa ndani ya viongozi. Kuna hii inaitwa competence, competence, competence. C O M P not for boy, E D not for dog, E N C E. C O M P E T E N C E. Umeandika? Good. Chini yake, chini ya hiyo, kwa Kiswahili ni
Yeah, competence.
eh?
Nakosa jina ya Kiswahili. But inaongelea tu mtu kufanya kitu vizuri kwa ubora.
Ni kama, yani kama uwezo. Ni kitu kama uwezo. So chini yake andika kwamba kushughulikia mambo ipasavyo. Kushughulikia mambo ipasavyo ni ubora. Ni kama ubora wa kiroho. Kushughulikia mambo ipasavyo. Kwa Kisungu naweza sema handle things properly.
Properly. Properly.
Yeah, proper, yes, yeah, properly. Handle things properly. So mtu anafaa awe na, kiongozi anafaa awe na uwezo wa kushughulikia mambo ipasavyo. Ni sawa na ubora wa kiroho. Anafaa awe na uwezo wa kushughulikia mambo ipasavyo. So kiongozi siku zote wanaotufuata wanatarajia kukuona namna ambavyo unashughulikia mambo, namna ambavyo unashughulikia issues, namna ambavyo unashughulikia issues. Kama mfano, Mati, kuna changa ambalo liko kwenye grupu lako. Wakati nasema matarasa watu wapaki au watu wanafanyaje?
Na left.
Sasa ujue hiyo haujaleta kwa mchungaji, na unaifaa ulete kwa mchungaji wakati umefanyaje? Umejaribu kutatua, imeshindikana. Unaelewa? Sasa unajua hapo itakutegemea namna utafanyaje, utahandle, namna ambavyo utashughulikia hiyo issue. So namna unavyo kiongozi anatazama namna anashughulikia issues.
Ina matter. Ina matter. Margaret, watu hawaombi kwenye group. Sisi wala tuko nini group lako watu hawaombi, umeshanyanyuka mbio mchungaji, hawaombi. Je, umejaribu kushughulikia issue? Maana hao watu unaowaongoza wanakutarajia, wanatazama kuona. Kuna watu wanatazama kuona atashughulikiaje hii issue. So kiongozi lazima awe na uwezo wa kufanya nini? Wa kushughulikia mambo ipasavyo. Amen.
Amen, amen.
Kwa sababu unapokuwa kiongozi kuna mambo hutokea. Kuna mambo yatatokea. Na haya mambo wafuasi wanatazama, wanatekea. Inakuwa kama mtego. Anataka kuona utashughulikiaje hiyo issue. Na ndio unaona kuna viongozi wanashughulikia kwa hasira, si ndio? Watashughulikia kwa hasira, wengine watalaani, kunakuwa na mambo mengi. So kiongozi anatazama ule uwezo wa kushughulikia mambo ipasavyo. Mithali 22:29. Mithali 22:29.
Mstari wa 29
22:29.
anasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyu atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Amen.
Amen.
Maombi yana nguvu. Tuko tu hapo. Maombi yana nguvu, lakini maandalizi ni muhimu pia. Maombi yana nguvu, lakini maandalizi ni muhimu pia. Alafu number 9. Number 9. Credibility. Credibility. C R E T for dog I B I L I T Y. Credibility. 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 Maisha yako lazima yaunge mkono ujumbe wako. Maisha yako lazima yaunge mkono ujumbe wako. Your life must back up your message. Your life must back up your message. Your life must back up your message. Maisha yako lazima yaunge mkono ujumbe wako. So usihubiri ujumbe na unaishi maisha tofauti, si ndio? So kiongozi anachokuwa na kisema mbele ya wafuasi wake kinafaa kiende sawasawa na anavyoishi, si ndio? So maisha yako yanafaa yawe yana back up your message ama ujumbe wako. Amen.
Amen, amen.
Lakini unasema hivi na wewe unaishi tofauti. Kumbuka wanaowaongoza wanakutazama, wanakuangalia. Wanakuangalia. Wakorintho wa pili 8:21.
Na mstari 21 anasema, tukitangulia kufikiri yaliyo mema, si mbele za Bwana tu, ila na mbele ya wanadamu.
So Tulikuwa namba 9, eh?
Mhm.
Maisha yako lazima yaunge mkono nini? Ujumbe wako. Kumbuka, sikiza, kwenye uongozi usiruhusu kujenga kitu kwa haraka haraka, kwa sababu hicho cha haraka haraka kitafunjika kwa haraka, si ndio eh?
Mhm.
Ni vizuri kujenga kitu pole pole. Chukua muda. Chukua muda. Chukua muda wa kutosha kujenga. For example, umepewa seli uongozi. Usiwe mwepesi wa kuanza kuintroduce vitu haraka haraka. Tuko pamoja? Kidogo umeintroduce hii, hata ichapiki umeleta hii, hata ichapiki umeleta hii. Mwisho wa siku zinaweza zikafunjika zote, zitainuliwa. Na ndio sababu sana sana utakuta watu wanaanzisha vitu lakini hasikai. Tuko pamoja? Lea watu lea watu kiomba kwa ajili ya kila unataka kusimamisha. Omba, omba, omba. Alafu unapokianza, anza kukisimamisha pole pole, pasipokuwa na haraka. Inaeleweka? Lakini unapewa, unaleta hii, hata baada ni kama for example huwa naona watu wameanza chama na 100 100 per day. Unaona watu wanatoa vizuri. Kidogo kidogo mwingine anakuja, hii 100 100 ni kidogo, mimi naonelea tutoange 200 200. Sasa unajua wengine hawataki aibu, wanasema tu ya. Ya. Lakini wengine wanaumia moyoni. Sasa utakuta waliokuwa wanaumia moyoni wanakuwa waaminifu na wale ambao walikuwa na kielele ya kusema ya, hiyo 200 itakuwa mzuri. Sasa hawatoi. Mwisho wa siku chama kinafanyaje? Kinavunjika. Lakini unakuta walipokuwa wanatoa 100 100, walikuwa wanatoa kwa uaminifu na pesa yote ilikuwa inapatikana. Tuko pamoja? So wakati umepewa seli, umepewa group, kuwa mwaminifu, usijenge vitu kwa haraka haraka. Jenga vitu pole pole, pole pole, ukiviombea, mwisho wa siku vitasimama. So kiongozi hahitaji kuwa mtu wa mbio mbio, unapewa, umeshafanya hii, unataka kufanya hii, unataka kufanya hii, unataka kufanya hii, mwisho wa siku zitakulemea. Zitakulemea. Number 10. Connection. Connection. Stay connected to God and people. Stay connected to God and people. Endelea kushikamana na Mungu na watu. Endelea kushikamana na Mungu na watu. Endelea kushikamana na Mungu na watu. So, maana Mungu anatumia watu kwa ajili yako. Yohana 15:4. Yohana 15:4.
Mstari wa 4 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Kaeni ndani yangu. Yes. So kiongozi anafanya endelee kushikamana na nani? Na Mungu. Na Mungu. Disconnected leaders dry up quickly. Disconnected leaders dry up quickly. Ukisha disconnect kwa Mungu, ukidisconnect kwa watu, utakauka haraka. Utakauka haraka. Maana kuna watu huwa ukitaka kujua amejiondoa kwa Mungu ni namna kuongea kwake. Unaelewa? Yaani anakuwa haimaanishi, sizungumzii mambo ya kuachana na Mungu ati Mungu ametoka ndani yake. Lakini anakuwa anajitenga. Anakaa anajidisconnect kwa mambo ya Mungu.
Anajidisconnect kwa utumishi wake kwa Mungu. So maana kitu ambacho unakidhamini huwezi ukakiongelea negative, si ndio? So wakati ambapo unaanza kuongelea kitu negative, inamaanisha unaanza kujiondoa kidogo kidogo, unaanza kujiondoa, kujitenga na watu pia. Nikizungumzia watu, nazungumzia watu kanisani. So unajidisconnect kwa Mungu kidogo kidogo, unaanza kujidisconnect kwa watu, unaanza kujitenga, kukaa peke yako. Huyo lita atafanyaje? Atakauka kwa haraka. Amen.
Amen, amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Atakauka haraka. Atakauka haraka. So kiongozi ambao wanajidisconnect wanaisha, huwa anaisha, anakauka, anakuwa yani kuna kitu kinaonekana ndani yake, anakuwa dry kabisa. Number 11. Number 11. Number 11. 11 iko wapi? Number 11. Courageous. Courageous. Wafuasi wanataka kuona ujasiri wako. Courageous. Watu wanatazamia kabisa, wanaomba kuona ukiwa jasiri. Unajua ujasiri unaambukiza, unaambukizana, eh? Na hofu pia. Hebu jaribu. Wakati mwingine tukiwa nyumbani tunatoka matanga. So sisi tumeenda, for example, tumeenda huko ng'ambo. Na njia, si unaelewa hizi njia za chini chini. Nyumbani watu hawaogopangi kama huku, huku ndio wakora wao wanakuwa wengi sana. So mnapita huku vichaka vichaka hivi. So siku moja tumeenda huko matanga, tunatoka huko usiku. Saa 9 za usiku. Kumbe jamaa wengine nao wametangulia kwa barabara kujificha. Sisi tunatembea tu vizuri na ujasiri wetu tunatembea. Unajua ukikata miti hizi za miti mbao hizi, matawi yake ikikauka huwa inapiga kelele. Unaelewa? Sasa jamaa akaenda akajificha kwa njia bwana. Sasa sisi tunakuja tukiongea na ujasiri kweli tunatembea. Wacha jamaa wachomoke na hiyo pa, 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 tulienda mbio. Unajua, shida tu ni mmoja alianza kukimbia. Alikimbia, tukamfuata, tulienda mbio my friend. Tulienda mbio. Na jamaa bwana si ati wanatufuata. Alichomokea tu pa, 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 pa. Toka hata uangaliangi nyuma. Unataka. Alafu unajua wakati usiku ukienda, unakimbia, unasikia ni kama unafuatwa na hakuna mtu anakufuata. So ujasiri pia ndio unakuta ukitembea na watu wajasiri, akiwa mjasiri. Wacha tupeane mfano wa Times TV, eh? Kiongozi, si ndio? Huyo kiongozi. Unajua yeye ndiye alikuwa anafanya watu wakuwe jasiri. Yeye ndiye alikuwa anasababisha watu wanajifariji kabisa, wanajitia moyo. Kwa sababu alikuwa na courage. Alafu alikuwa anaongea na courage na anaongea bila kuogopa. So wengine unakuta nao pia wanaongea hivyo hivyo, lakini humu ndani kuna shida. So ujasiri kabisa unatazamwa. So kumbuka ujasiri unaambukiza kama vile ambavyo hofu inaambukiza. So chagua kwa ubusara. Chagua kwa ubusara, chagua kwa busara, chagua kwa busara, chagua kwa busara. Chagua kwa busara. Joshua 1:9. Joshua 1:9. Joshua 1:9.
Inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Amen. So kiongozi anafaa jue Bwana yu pamoja naye. Kiongozi hahitaji kuogopa. Ondoa hofu. Kuwa na moyo wa ushujaa. Itazame neno la Mungu. Tembea kwa maombi. Tembea kwa imani.
Mchungaji akikimbia, kondoo utawanyika. Mchungaji akikimbia, kondoo utawanyika. Mchungaji akikimbia, kondoo utawanyika. So kiongozi kukimbia, utakuwa umetawanya kundi lako. Number 12, Christ centered. Christ centered. Christ centered. Christ centered. Christ centered. Christ centered. It is about him. It is about Christ. Christ centered. Kama vile watu husema Christocentric. So it is all about him, not your name. Inafaa iwe ni kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya jina lako. Maana viongozi wengi wao wanataka jina lao lijulikane. Yanafaa yote ambayo kiongozi anafanya yawe yanamuhusu Kristo, sio jina lako. Sio jina lako. Linafaa iwe ni ile inayomhusu Kristo. It's all about him, not your name. Inafaa iwe ni kwa ajili yake na sio jina lako. Yohana 3:30.
Mstari wa 30. Basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua.
So Yohana anamruhusu Kristo afanye nini? Aonekane, si ndio? Ya apungue, Kristo aonekane. So by the way, viongozi wanafaa hilo linatazamwa sana. Kiongozi hafai kuwa wa kujiinua ati yeye aonekane lakini Kristo asionekane. Na viongozi wengine pia wanataka ninapozungumzia kiongozi aruhusu Kristo aonekane, viongozi wengi huwa wakiwa wamewekwa mahali apoint watu kwa mchungaji, si ndio? Anaanza kupoint watu kwake. Si kama mnanielewa? Haufai kufanya hivyo. Wakati umepewa watu, hao watu unafaa uwe unawaonyesha kwamba tuko chini ya mchungaji fulani. Hiyo ni sawa na kuwa unawaelekeza watu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen, amen.
So maana yule ambaye anakuwa amekuaminia pale, yule ambaye amekutuma, huyo ndio unafaa uambie watu kwamba tumsikize. Glory to God.
Amen.
So isiwe ni kuinua jina lako. Watu wengine wakishapata cheo ndio sasa anataka pata umaarufu. Sasa ndio anataka aonekane yeye. Hata namna ana handle vitu, namna anaelezea vitu, inaonyesha kabisa huyu mtu anataka jina lake lionekane, litambulike, lakini si aliye mtuma. Sio jina la Yesu. Glory to God.
Amen.
Dini moja iko Kenya, nafikiri mnaijua. Hiyo dini inaelekeza watu kwa mchungaji, yaani mchungaji anajitwalia utukufu badala ya kumpa Kristo nini? Utukufu. Anataka yaonekane, anataka yajulikane, lakini sio Kristo. Glory to God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaenda namba
Tuko namba 12.
12 hatujasema.
Ndio tumesema.
Tumesema sasa 13.
Mm.
13. 13 ni uwe coach. Kocha, coach.
Mm.
Unajua kazi ya coach wa mpira? Ha? Wewe unajua kazi ya coach wa mpira?
Eh.
Coach pia mentor. Kiongozi anafaa awe mentor. Kiongozi anafaa awe mentor. So wafuasi wao wanaangalia sana hicho kitu. Be a mentor.
Kuwa mshauri, si ndio? Kuwa mtu wa kushauri, kuwa mtu wa kuinua, kuwa mtu wa kulea, kuwa mtu wa kuelimisha wengine. Haleluya. So kama umepewa watu, hao watu unafaa uwe kama wewe ni coach wao, si ndio? Uwasaidie watembee katika njia ya kumpendeza Mungu, watembee katika kile ambacho Mungu anataka watembee. Waelimishe, washauri, wasaidie katika mapungufu yao, mahali hawajui, wasaidie, wainuke, waboreshe. Hiyo ndio kazi ya leader. Uchawekwa tu hapo. Ndio nilisema tukianza kwamba kiongozi sio tu mic, kiongozi si microphone. Sio kusimama tu mbele na microphone ati oh, ah. Kuna mambo ambayo yanatazama katika maisha yako kama kiongozi. So kiongozi ana kazi ya kufanya. 2 Timothy 2:2.
Mstari wa pili anasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
So kiongozi kuna mambo ambayo anafaa afanye nini? Kiongozi anakuwa amepokea mambo kwa kiongozi mkuu, si ndio? Naye aende apokeze kwa wengine. So ikiwa hakuna mtu anayekuwa chini yako, basi hiyo nafasi umeichukua bure. Ikiwa hakuna mtu anayekuwa chini yako, utakuwa umechukua hiyo nafasi, yani hiyo nafasi iko bure. Hiyo nafasi yako iko bure, haisaidii. Ni nafasi baadhi ya nafasi ambazo zikihesabiwa zina hiyo inaweza wanaweza sema iko blank. Haina mtu. Na wewe imagine uko pale. Ni kama mfano, kuna viongozi ambao wa kisiasa kwenye maeneo yao hawajawahi fanya kitu. Na ndio sasa inatupa shida wakati mwingine tukisema tuombee viongozi, mtu anaangalia kiongozi wake, my friend, hajawahi fanya chochote. Hiyo nafasi ni kama nafasi ambayo haina mtu, si ndio eh?
Yes, sir.
Somo huwa mnaomba mnatafuta mtu. So ni vizuri kujua hilo kwamba watu ambao wako chini yako tunatarajia kuwaona wakikua, si wapaki hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Number 14. Number 14. 14 ni crucifixion. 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 Kusulubiwa. Sulubisha mwili kila siku. Kiongozi, sulubisha mwili kila siku. Sulubisha mwili kila siku. Crucify the flesh daily. Discipline is destiny. Discipline is destiny. Discipline is destiny. So sulubisha mwili wako kila siku. Tiisha mwili wako katika neno la Mungu. Kubali vitu vikufe katika mwili wako. Wakati mwingine mwili ikiwa iko juu sana kuliko roho, kiongozi anaweza akafanya vitu vya ajabu sana. Kubali mwili wako, usulubishe mwili wako, kubali vitu vikufa katika mwili wako. Jitiishe, jinyenyekeshe. Glory to God.
Hallelujah.
1 Corinthians chapter 15:31. 1 Corinthians 15:31.
Mstari wa 31 anasema, nao ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku.
Ninakufa kila siku. Ukiweka mwili juu, Yaani mwili ukiwa ndio umekalia kwenye nafasi, basi your ministry itakuwa in trouble. Mwili ukiwa juu ndio uko in throne, umekalia kwenye mamlaka, basi nafasi yako itakuwa kwa shida, ministry yako itakuwa in trouble. Ukiweka mwili juu kwenye nafasi, basi huduma yako itakuwa na shida. Mwili, yani kwa njia rahisi, mwili ukikutawala, huduma yako itapata nini? Shida. Amen. Tuko naenda namba 16. 15. 15 ni creativity. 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 C R E A T I V I T Y. Creativity. Yaani kuwa unakuwa mtu kama ni sawa na mbunifu, unaelewa? Yaani unajua usikuwe mtu boring. Unajua ukiwa boring pia yaani usio, unaelewa? Usio boring. Kuwa mbunifu. Unajua mbingu haichoshi. Mbingu ni mahali pa furaha, si ndio? So kuwa mtu pia kuwa mtu ambaye kuna watu nao wanakuwa boring sana. Unajua ukiwa boring uko tu, yani utasababisha hata wanaokufuata watapata shida. So kuwa mtu at least unaleta hii, unaongea, wakati mwingine unaleta furaha, unafanya watu wahisi kabisa kwamba wako mahali pazuri. Ndio unaona hata baba akitembea asikie hicho kikundi angalau watu wanacheka. Si anasema hapa kuna amani hapa. Lakini mahali watu hawacheki, watu wamenuna, kumenyamaza. Si ni kwa maiti tu watu wanakuwa wametulia. Moja ni. Lakini mahali kwingine lazima kuwe. So kiongozi usiwe, yani usiwe kabisa tu mtu ambaye ametulia tulia, unakuwa mnyamafu, utaongoza aje watu? Unafaa uwe mtu ambaye unaweza ukafanya watu kabisa wahisi kabisa kwamba wako mahali pazuri. Ndio unaona wakati mwingine mkikuja hapa mnatufurahisha, mnatushangilisha, mnatufukisha. Japo na watu wengine wanakuwa kwa, ndio unaona wakati mwingine ni nyinyi tu wenyewe mnasimamanga mnasema kwani leo mko boring sana. Si nyinyi tu wanasikia mko hapa mnatangaza leo mko boring sana. Mko boring sana. Haitakani hivyo. Ndio unaona unaweza kuja hapa kuongoza watu, unawafanya watu wanajisikia vizuri.